Hivi wewe una akili kweli? Yaani ugomvi wangu mimi na wewe unamhusu vipi mke wangu?
Huyu ni mke wako au mzukule?
Sikiliza wewe nikwambie. Mimi sipo hapa kwa ajili ya kubishana na wewe. Ila unachokitafuta utakipata. Jaribu nikuonyeshe. Tausi.
Mume wangu, yule ni nani?
Sijali baby. Ni kabinti fulani hivi kachawi kachawi ka hapa kijijini. Kasikuumize kichwa.
Kaniogopesha. Au ni mchepuko wako?
Ah, mama watoto. Anahitaji kuwa mchepuko wangu mtoto mchawi kama yule. Nikakuacha wewe. Sijali baby wangu, sawa? Okay, nenda nyumbani.
Hivi wewe Tausi una nini ndugu wangu? Eh? Kwani unafikiri mambo yanaendelea hapa kijijini mimi siyajui? Unamng'ang'anaje mwanaume ambaye hakutaki? Mwanaume ambaye hakupendi? Wa nini kwa mfano? Kwani usifanye maisha yako kaendelea na maisha yako? Unamng'ang'anaje mwanaume ambaye hakutaki wewe?
Sikia dada, yule mwanaume sio kwamba anipendi, ila yule mwanamke ndo anayemchanganya.
Sio kweli. Kama angekuwa anakutaka angekufuata. Mbona anakaa na mwanamke mwingine? Angalia maisha yako, fanya mambo yako. Na yule kijana kanifuata kanielekeza kila kitu. Haya, shida nini?
Sikia dada, yaani mimi nikiamua jambo langu nalifuata hilo hilo, na yule mwanaume nimeshampenda na siwezi kumwacha.
Waita ujeuri. Unaleta ujeuri? Sisi wenzako tulitoka huko huko. Tushaumizwa sana na tunawajua mahusiano sana. Hasa wewe neng'eneka, unachokitafuta utakipata.
Acha nikipate.
Ah. We Tausi, Tausi, wajifanya mjeuri. Unaondoka hapa Tausi. Sasa endelea, nitakuonyesha.
Haya shangazi. Mbona leo sikuelewi? Kama una mawazo mawazo vile. Kuna nini?
Yaani shangazi mwenyewe sijielewi, yani kama nimechanganyikiwa hivi.
Umechanganyikiwa na nini mwanangu?
Nahisi kama nimeingia kwenye mapenzi shangazi.
Mapenzi ya wewe na nani?
Shangazi nimejikuta nampenda Ulisoni.
Wilson huyu cha waganga. Hey! Halo. Hapa kweli usiolijua ni sasa na usiku wa giza. Ile imekuwaje? Si ulikuwa unamlaumu binamu yako anaolewa na mganga. Leo imekuwaje wewe ukaingia na wewe?
Mwenyewe sijielewi shangazi, sielewi kabisa.
Hey, ama kweli usilolijua ni sasa na usiku wa giza. Huyu chawa huyu wa waganga, wewe ndio umempenda sana. Usiajaji ya kesho wakati huyajui mama. Shangazi yangu leo umeingia kwenye chawa wa waganga. Huku binamu yako anapenda mganga, wewe naye unapenda chawa wa waganga. Kwa kweli dunia hii tuache kama ilivyo. Jamani, hapa ngoma draw. Wewe binamu na dada binamu, ngoma draw. Twende sawa.
Pole sana kijana. Pole sana.
Naona matatizo makubwa. Kabla hujaongea nimeshaona matatizo yako. Unampenda binti, ila binti haonyeshi kupenda hata kidogo. Cha ajabu nampenda mlevi.
Ndiyo mganga.
Mimi najua. Kabla hujafika najua, ila nakusaidia. Kibunda unacho.
Ninacho cha kutosha. Tena na mashamba yangu na mashamba kule kule chini kule bondeni na shamba kubwa la matembele naweza nikakupatia. Yaani ukinifanikishia tu mganga. Yaani shida yangu nifanikishie na kuachia ile shamba.
Safi sana kijana. Mimi napenda vitu kama mashamba makubwa makubwa. Nakupa dawa. Nakupa dawa.
Sawa mganga.
Ukikutana naye mwage usoni. Ngoja nikupe dawa kijana. Kwa nini mnateseka vijana wakati mimi 45 nipo? Kijana, shika. Shika vizuri, shika vizuri. Hakikisha unaibeba vizuri.
Sawa mganga.
Ukikutana naye mwage usoni.
Sawa.
Unaweza kaondoka.
Mama.
Oh, mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, za chuo.
Ni nzuri mamangu.
Oh, si tunaendelea vizuri. Oh, mwanangu, umependeza.
Kawaida mamangu. Mbona naona kumetulia hivi? Dada yupo kweli?
Dadako hayo yupo huko kwa bwana wake ambaye mume wake mtarajiwa.
Nini? Nataka kuniambia kwamba dada amepata bwana? Kamtoa wapi wewe bwana?
Ni kijana mmoja hapa hapa kijijini.
Dadangu mimi ninamjua mimi kapata bwana hapa hapa kijijini. Si alikuwa anakataa yule kuona watu wa kijiji wa hapa hapa mtaani kwao. Kijiji hiki. Makubwa. Dadangu kaingiliwa na shetani gani yule? Mama, siwezi kukubali hili. Siwezi kukubali.
Hapana, wenyewe wamependana.
Wamependana?
Wamependana wenyewe, akaja kuniambia ni jambo la heri.
Hapana, mimi nitaenda kumuelewesha dada. Yaani kipi kimemsibu mpaka apate bwana hapa kijijini bila kuniambia mimi? Sasa atanijua mimi. Siwezi kuingia ndani. Nampata dada alipo. Kwa heri mama.
Mwanangu, hebu subiri kidogo kwanza.
Nisubiri nini mimi? Namba kuna dada.
Haya mwanangu.
Subiri kwanza.
We dada vipi?
Samahani. Unaona njia ndogo, kwa hiyo tumegongana. Kosa langu liko wapi? Ndio maana nikatanguliza samahani.
Unaangalia mbele.
Hivi mume wangu, yule binti ni nani wako?
Yule binti kuna kijana mmoja anampenda. Sasa yule kijana anampenda mtu mwingine. Kwa hiyo yule binti akamloga yule mwanamke mwingine ili ampate yule kijana. Sasa yule kijana akamleta yule kwenye kilinge changu. Mimi nikamtoa uchawi yule mwanamke mwingine. Hiyo hali ikampelekea yule binti kunikasirikia mimi. Ndio maana umeona ana hasira sana.
Lakini mume wangu, hiyo si ndo kazi yako ya kutibu watu hapa kijijini?
Ndiyo mke wangu, lakini yeye hataki kulijua hilo. Na ndio maana ameamua kunichukia sana mimi kwa sababu nimemuingilia kwenye majukumu yake.
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Usijali mke wangu. Hiyo ni kazi yangu inayotuweka hapa kijijini. Nadhani wewe unajua kabisa kwamba mimi ndo mtaalamu wa hiki kijiji. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mambo matatizo yote yanayoendelea katika kijiji hiki mimi nayajua. Na najua jinsi ya kuya control. Usijali mke wangu, tuondoke.
Sawa mume wangu.
Ye, ikina ishuruate. Yaani huu ni mwanzo mpya.
Binti, una bahati umekuja kwa nia nzuri. Una bahati sana umekuja kwa nia njema. Kama ungekuja kwa nia mbaya, basi kingekulamba. Usingeuona tena ulimwengu wa kiroho wala wa kikuzimu. Karibu.
Asante mganga. Mi siwezi kuja hapa kwa nia mbaya kwa sababu mi sina ugomvi na wewe. Ila nadhani shida yangu unaijua.
Wewe nakujua kabla sijakufahamu. Nakujua vizuri kabisa, kwa sababu wewe kutia katika mboni za macho yangu ni mara ya kwanza, lakini ndani ya akili yangu sio mara ya kwanza. Huyo Kabuka, mtoto mdogo yule, hasumbui hata kidogo. Vipi, unataka tumuue au unataka tufanye nini?
Hapana mganga, sitaki kumuua. Ila nataka apate maumivu kama yale niliyoyapata mimi. Yale maumivu niliyoyapata mimi na yeye ayapate.
Safi kabisa. Mimi nachukia sana kuacha watu hai. Wamenifanya ninyoe kipara kwa sababu nywele zinanichanganya, zinaniongezea hasira, natamani niwaue wote. Mimi nakupatia dawa ya uwezo wa kumdhibiti. Tuko pamoja? Ila sawa, mimi nitafuata matakwa yako. Nakupatia dawa ukamdhibiti, uhakikishe umemvunja mguu au umvunje kalio. Unaelewana?
Sawa mganga.
Hizi mbili magonga mawe